Ni akili ilikuwa imefungika iweze kufanya nini? Kufunguliwa. Akili yako iweze kufunguliwa. Ndiposa kwamba unaona Mama Dorkasi. Mama Dorkasi alijitolea kwa madhabahu ya Mungu na akajitolea na moyo wa upendo zaidi. Akaona ni kitu gani katika nyumba ya Bwana inakosekana. Alikuwa ni mama wa kurembesha kanisa, akawa ni mama wa bidii. Kazi yake alikuwa anashona tu na kutengeneza kanisa. Akiona ndugu ambaye nguo imepasuka anampatia. Mungu alimpa akili hiyo ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kaona kazi yake na talanta ni hiyo, anaweza kujitolea na kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata sasa wengine wakaanza kumiminika. Sasa hata sasa iko kwamba ni bure. Wengine wakasema nishonee kama ile. Sasa pesa zikaanza, maana alionyesha umaarifu wake. Wewe ni nini unaonyesha Mungu ulicho nacho? Onyesha Mungu umaarifa wako, ile akili amekupatia. Onyesha Mungu kile ambacho Mungu amekiwachilia ndani mwako ambacho kinaweza kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana mimi wakati nilipokaa nikaambia Mungu, sasa mimi sikwenda shule, sina karatasi yoyote. Sasa Mungu nifanye nini? Kitu ambacho niliamua nikafanya, niliambia Mungu ninaingia ndani yako pamoja na kichwa na miguu zote kwako. Sasa mimi nitakaa hapo forever and forever. Na nikakubali kuolewa na nani? Na Yesu. Na nikawekwa pete ya kuolewa na Yesu. Mtashuhudia na macho mkiona. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ile kwamba sipendangi kuvaa pete mbili. Mtaanza kuniuliza na hii pete nyingine ni ya nini? Lakini nilivalishwa pete ya kuolewa na nani? Na Yesu. Na mzee wangu akasema nimekupeana kuwa mke wa nani? Wa Yesu. Tumika huko. Unajipeana nini dada yangu? Ndugu yangu unajipeana nini? Hata wewe ndugu uko mahali hapa, unasema umetafuta kazi hakuna. Mungu amekupa akili. Kazi itakosekana ndio, lakini Bwana amekupa akili. Tumia akili yako kufanya kitu. Watoto walale njaa hata kwa sababu mimi nimetafuta kazi umekosa. Mwanaume, nimetafuta kazi, nimeenda tena mjengo sijapata. Tafuta kitu. Unapotoka ukienda mahali pale kwa mjengo, unapopata ni shilingi 500, 1000. Chukua shilingi 300, patia mke. Mwambie fanya hii, fanya hii. Weka kitu mahali pale, hata kama ni njugu pika. Italeta shilingi zingine 5 pale. Hautakosa mtoto kukulilia, mama, njaa inaniuma, mama, nataka hii, mama. Yule mke atasikia raha na atajisikia kweli mume wangu ananijali. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni kuamka, tutumie akili zetu. Sema amen. Tusiseme tu kwamba kila kitu yote na hii Yesu hakuona. Hii Yesu hakuona. Kwani hakuona nilikuwa na shida? Kwani hakuona nilikuwa na njaa? Kwani hakuniona siwezangi? Yesu anakuona jinsi ulivyo. Akili yako ndio umekataa kutumikia. Sema amen. Kuna mambo mengine yanaweza kuja hivyo, yawe mazito, Mungu aone. Labda it is 2 years or 4 years umekaa kanisani. Kitu gani unaamka? Kama ni injili unajua, kama ni kutubu unajua, kama ni kuomba unajua, ni kujaza unajua. And the next. Mimi utembea kule sehemu za, kuna wakati niliendako Lodwar. Huko Turkana huko. Atawanya bei. Hakuna wako hapa. Abei atawanya. Unapata mama amechukua kule, amechukua hizi miti za minazi hizi. Wanashona, wanatoa nini, wanatengeneza vifagio. Na sasa ukiangalia vifagio vingi vinatoka kule. Inatoka imetengenezwa na Turkana. Wanachukua tumati, wanatutengeneza vizuri, wanatushona na tu wenyewe tu. Hata ukiweka ndani ya nyumba yako inameremeta. Na huyo ndio yule sasa bado hapo na ile nini kiara hapo. Huko amenyoa, hapa amenyoa moho. Anafanya vitu vyake vinaendelea. Amechukua tushanga anatutengeneza. Hii ambayo unakuja hapo umevalia, umeweka Kenya. Mwingine ameweka misisi fulani, mwingine ameweka sita lighter, mwingine ameweka kujofrata. Yaani wameweka, unafurahi. Na ni Turkana ametengeneza. Wewe una enjoy ndani. Ametumia akili ambayo unasema hajaenda shule.
Ambaye amekaa tu pale nyumba mashambani, lakini ako na akili yake inafanya kazi. Je, wewe ambao umetoka nyumbani umekuja Nairobi, ndio umepata kanisa, umekaa, umehubiriwa, umefundishwa, akili yako inakufundisha nini? Bwana Yesu apewe sifa. Akili yako inakufundisha nini? Sema amen. Inatusaidia kwamba tuamke, tufanye kazi ya Mungu jinsi ipaswavyo, ndiposa tusikose na cha kuleta katika madhabahuni pa Mungu kwa kusema ya kwamba mimi sina, sikana kwamba wewe hauna. Mungu amekupa mikono, unaweza fanya kitu, ile itakufaidisha wewe. Wacha kanisa tu, itakufaidisha wewe kwa maisha yako na nyumba yako na watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Itakufaidi katika sehemu ya juu zaidi, na utajiuliza, je, nilikuwa nimekaa tu, kumbe ningelifanya hivi mwanzo, ningelikuwa nimesonga mbele, kumbe ningelikuwa nimefika hatua nyingine. Tuna akili lakini hatutaki kutumikia. Tutumikieni akili tuliyopewa na Mungu, tukajitolee kwa mikono zetu ili tukafanye kitu, hata kwa kuuza. Unapofanya kitu, hata kwa kutengeneza niyo mandazi, hata kwa kutengeneza niyo simsimu, na uweze kuuza, dada yangu, ndugu yangu, hautakuwa jinsi vile ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hautalia, hautakuwa jinsi ulivyo. Kuna hatua nyingine Mungu atakuwa amekusongeza. Hata ukichukua plastiki kule na unatembesha unauza. Hata wewe uchukue mahindi unasema ninachemsha. Uchukue viazi useme mimi navipika. Mungu amekupatia vitu vingi vya kufanya. Akili tumepewa lakini hatuzitumii. Bwana Yesu apewe sifa. Wamama tuamke, wazee tuamke, ni mkutano wetu sote kama wazazi tuamke, tusaidie your community. Is it your community? Your community. Saidia area yako, saidia familia yako. Mungu amekupa uwezo, unaweza saidia familia yako, na utapata umeinuka zaidi, na utapata hautalia. Utapata kuna mtu mahali hapa leo hii tangia Januari, labda alijua mtoto wake ataka class 8, alijua mtoto wako 8, alijua mtoto wako 6 anaenda class 7, anaenda class 8. Kuna yule anajua mtoto anaenda form 1, lakini huyu mama kutoka Januari yeye alikaa tu na kakaa nde, anaongoja mzee, anaongoja mzee. Inapofika Januari ndo zinaumana, ndo kinaumana sasa, ndo kinaanza kuleta maneno maneno, ndio mtu atafunga mizigo zake anaenda. Tafadhali wa mama tuamke, amkeni tufanye kazi kwa bidii, kwa kuwasomesha watoto wetu, kwa kujitolea sisi wenyewe, kupitia mikono zile ambazo unakusanya sanya zile kidogo ambazo unaziona ni kidogo, unaweza kufanya chochote kwa mikono yako na unaweza kupata kitu mama. Utapata kwamba kama uliweza kuwa mwerevu mama, kuanzia Januari najua umejipanga, sanduku umenunua, umenunua mattress, umenunua blanket, umenunua vitu vingine zote, unajua tu unaongoja tu ni bed sheet peke yake, unajua na vitabu, unajua ni vigani vya form 1 unaingia, umejipanga wewe kama mama. Lakini mama aliye mpumbavu ataongoja Januari imefika na anamwambia nataka pesa ya sanduku, nipe pesa ya sanduku, nipe pesa ya blanket, nipe pesa hata kama ni msichana na unajua mahitaji ya msichana ni mingi, nipatie hata ya msichana. Wamama tuamke, do something, just wake up, wacheni kulala. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mimi ukiniona nikipita huko na kiondo usinishangae. I want even to pull my socks. Kwa sababu sina karatasi, siwezi kwenda kwa ofisi. Bwana Yesu apewe sifa. Nifanye kitu inisaidie. Sema amen. Na hata wewe fanya kitu mama, ikusaidie. Ndio usiwe jinsi ulivyo. Wakati mwingine wanachangamuka, wewe unakaa tu umekasirika. Sasa usingekuwa naye ningekuwa nimetoa. Na sikana kwamba hauna akili. Baba amekupa akili, unaweza kutafuta. Lakini akili umechukua umekalia kwa sofa seat. Ulikaa tu Africa Cinema. Umepotelea pale kwa Africa Cinema. Toka kwa Africa Cinema. Pull your socks. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuweka mahali pale, imekufanya umekuwa mwanamke mpumbavu. Huwezi fikiria. Amkeni. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata wazee wa siku hizi wanataka wamama wenye wanafanya kazi.
Kama hufanyi kazi una shida. Ukiona mwanamume wa sasa atatafuta mwanamke mwenye anafanya kazi. Yanajua maisha ni ngumu, peke yake hawezi. Na tena, na ni kwa sababu Mungu alipatia mwanamke akili nyingi, na basi hizo akili nyingi ulizopewa zifanyie kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa wazee ni wetu, tunawapenda. Tena ni wazuri sana jinsi mnavyowaona. Na longi mzuri, suti mzuri wamevaa, viatu ni vizuri. Hawa wazee mama, wakikuzalisha mtoto wa kwanza, wakuzalisha mtoto wa pili, mama mapenzi ilipungua. Mama mapenzi hakuna. Bwana Yesu apewe sifa. Mapenzi pale inakuanga iliisha. Sasa sasa anza kuona watu wengine kule nje ni wazuri kukushinda. Na kwa sababu wewe ulizoea kuletewa na kuonea huruma, utakuwa na shida. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ndio utakuwa saa yote na hadi kachufukilia. Amefika saa 5 hajafika. Amefika saa 6 hajafika. Ninamwongoja saa 7 hajaingia. Na leo hii hakuacha kitu kwa sababu ujipangangi. Wewe ukionyesha shilingi 1,000 unasema leo aliwacha 1,000. Unaenda nako kote opo. Unaenda mahali pale ukikutana simu yote umeziweka pale. Nywele ndio umetafuta, nini umetafuta umeweka. Unabakia jinsi vile ulivyo bila chochote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na kama bado yako mapenzi inaendelea, shikilia sana, shikilia sana, shikilia sana kile unampatia, endelea kumpatia. Ofundu chenjanga inabadilikanga na inabadilikanga once. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mapenzi yanaisha ndani ya nyumba hii, basi mambo yanaanza kutokea tofauti. Mambo yanatokea tofauti tofauti tofauti. Kunaanza mapito fulani, kunaanza mambo fulani, na kwa sababu na ile ujinga wako haukujielekeza mbele na uanze kusoma kitu, basi utakaa na hiyo na hata utatoka bila chochote. Maana wewe ulikuwa unatupanga tu kwa tumbo, hakuna kitu ulikuwa unaangalianga, ni kwa tumbo, ni kwa tumbo, ni kwa tumbo. Ataenda sasa, ile alianza siku moja, ingine itakuwa siku 2. Nilichelewa kazini, leo nilituma mahali, leo nilienda, leo nilifanya nini, leo nilienda pale. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hizo vitu huleta taabu. Na ndio maana nikaambia kwamba niliambia hawa vijana wangu, nikaambia vijana wangu nimewapatia hii nini ya red, si ya kuvaa kila siku. Kuna siku ambayo nitakuwa nawaambia mnavaa, mnavaa tu kwa ajili ya mkutano wangu peke yake. Mama ina changamoto. Na niliambia anko awafundishe, naona kama hawataki kuwafundisha. Let me tell you the truth. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni moto. Moto mumejivalisha. Na huu moto ni mbaya zaidi. Niliwapatia tu kwa boost kwa maombi saa zile niko kwa mkutano. Si ya kuvaa kila Sunday. Hapana. No. Jambo la kwanza huleta kiburi. Number 2, huleta usherati. Number 3. Hey. Number 3. Saida kiva laisha. Kia rabi nine. Kiva raita ki. Kiva laisha time. Yes, Rabi. Yes. Asante Rabi. Maana lengo kubwa kwa sababu niliwapatia kwa kusimama na mimi kwa maombi. Hii kwa kuniboost wakati mnaomba, mnakemea, mnafukuza ile anga ya askofu. Vita vya askofu sio rahisi, ni moto. Moto. This fire ichomayo. Nafikiria Omosa atawaambia about hilo. Uchomayo na ukatayo kuwili. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Niwapatia tu kwa sababu ya kuvaa wakati mko ndani ya maombi tu. Usiku hapa. Wakati mko ndani ya maombi kwa kuwasaidia, maana huyo ni malaika fulani anawasaidia kwa kuwapatia nguvu ya hizo, lakini hamjafikia kuvaa hizo, bado mbali sana, hata hamjafika hata quarter tu, hata kainchi bado. Si ni kweli yangu? Bado mbali sana. Kwa hivyo msiwe tu kwamba ovyo ovyo na msifurahie sana. Hiyo ni moto na ni panga, itawakata vibaya. Say amen. Nifungulie kitabu cha Kutoka.
3 mlango mdogo kote kote, 23 mlango mdogo ni wa 22. 26, sorry. Mlango mdogo ni 26 tu peke yake. 23, 26. Chilande.
Kitabu ni cha Kutoka 23:26. Hapata kuwa na mwenye hapata kuwako na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako zitatimiza.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema vizuri, hapatakuwa na yule wa kuharibu mimba na wala utasa wako hautafanya nini? Hautakuwa. Unaposimama katika hali ya neno la Mwenyezi Mungu, hakuna wakati ambapo utalia shida na hakuna wakati ambapo utalia kwamba leo sikosi, nimekosa. Maana Mungu atakujali ndani ya utasa wako. Ile kukosa chochote Mwenyezi Mungu atakujalia. Katika hali ya kupungukiwa kwako, Mwenyezi Mungu atakujaza. Katika hali ya kulia kwako, Bwana atakupanguza machozi, maana hakutakuwa na utasa tena. Bwana Yesu apewe sifa. Maana baada ya kupokea mafundisho, baada ya kutembea katika njia za Mungu, baada ya kumtumainia Mwenyezi Mungu, hapatakuwa na haya mambo tunayaona, bali kutakuwa na mambo mengine mapya, mambo ya kubarikiwa na kufunguliwa. Hakutakuwa na kuombaomba na kuomboleza, hakutakuwa na utasa, hakutakuwa na kusema ni kwa nini sijafunguliwa. Maana Mungu atakutetea na Mungu atakufungua na Mungu atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupigania, maana umepokea kile ambacho Mungu alikuwa anahitaji, na umechukua, umeweka na umerakili katika akilini mwako. Unajua ninastahili kuwa hivi na vile, basi Bwana atakujalia neema. Bwana Yesu apewe sifa. Hautapungukiwa, hautalia ni kwa sababu ya utasa, hautalia ni kwa sababu ya kwamba huna. Mungu atafungua milango zako. Sema amen. Yule ni mtu wa Mungu, baada ya mambo mengine yote Baba anakupatia kile ambacho unachotaka. Maana utakuwa umepata mafundisho mazuri, umepata kitu chochote umeambiwa, umekitenda kwa usahihi. Basi ni nini ambacho Bwana asikufungulie? Sema amen. Baba atakuondolea utasa, ambaye ni umaskini atakuondolea, atakuondolea vilio, maisha kulia ufukara, Mwenyezi Mungu atakuondolea. Maisha kulia sinanga, Mwenyezi Mungu atakuondolea. Maisha kuombaomba, Mungu atakuondolea. Hata ya mikono mirefu ya wizi, Mungu atakuondolea. Bwana Yesu apewe sifa. Maana utakuwa umebarikiwa, hautakuwa unalia tena. Sema amen. Kwa hivyo ni vizuri mama, mzee, tujiandae, tuambie Mungu atubariki. Tunataka kwamba mwaka ujao Baba, tukiendelea na mafundisho yetu haya, yatusaidie, yatuelimishe, tukatende Baba jinsi unavyotaka tutendee, tukatembee Baba jinsi unavyotaka tutembee. Tunajua kwa Mungu inawezekana. Sema amen. Hallelujah. Yes, utapata tumebarikiwa. Hautakuwa kwa mlango ya mtu, oh, halo nilikuja ati nililala njaa na watoto. Ai. Nililala njaa na mzee. Gaki baba gaki. Ati ingi aki gakinje gakinje akoni gakinje. Kwa nini? Hata kama unga ni 200 na you can make it. My dear, you can make it. Unaweza ndugu yangu. Na Mungu atakupa hiyo maarifa na utatenda katika jina la Yesu. Usijidharau. Unaweza fanya kitu. Sema amen. Mtu akasema hapa na hapa ujaza kibaba. Ile kidogo tunakiweka ndogo ndogo hiyo, Mungu anaendelea anapanua tu. Kidogo kidogo hiyo Mungu anafungua tu. Usio ule mama ambaye unachukua ukipata kidogo tu, ukienda pale unachukua unameza yote kolo. Unatoka pale mtu hata kwa nyumba aliro umeuza ngapi? Nimeuza shilingi 25. Leta yoyote hapa. Umeenda nayo kwa duka tena mandazi yote umeingiza kwa tumbo. Nani ngapi? Ati leo nimepata 200, leta wote hapa kwa tumbo. Hapana. That's not life. Say amen. Life, I know you are struggling. I know you are suffer so much. But just wake up. Amkeni. Amkeni na Mungu atatupigania.
Mke, Baba atafungua mlango, maana anaweza. Sema amen. Tutashiriki tu hapa tu, anajua ataweza, ninajua atatenda, hata kama itachukua muda, ninajua atatenda, ninajua atatenda, ninajua. Mpaka unatoa machozi hata kama mpaka unatoa machozi, na Mungu amekufundisha, amekupa wisdom ya umeelewa neno la Mungu na anasema atatenda. Sasa kwa sababu ya wimbo inasema hata kama itachukua muda, ninajua atatenda, ninajua atatenda, ninajua atatenda, hata kama itachukua muda, ninajua atatenda. Wewe umeanza kugeukia kwa kona sasa, hiyo wimbo inaimba. Toka hapo, hiyo ni upumbavu ya hali ya juu. Bwana Yesu atesa. Juu yako kawimbo kamekuja. Najua kuna wakati mwingine, unajua kuna wimbo nyingine najua mimi nilisema kwa kanisa yangu hii nyimbo nikiimba mimi sinanga nyimbo ya matanga. Matanga ni yule ambaye amekufa na ameenda ameenda. Sema amen. Unaweza pata tu ni hivi wimbo imeimba, unajua kuna yani kako ka chorus. Unapata mtu. Unafikiria labda ni kujazwa anajazwa. Kumbe anakumbuka boyfriend wake vile alimwacha. Unaona tu mtu anaenda. Kumbe anakumbuka boyfriend wake. Mwingine anakumbuka kuka yake. Mwingine anakumbuka mama yake. Unafikiria ni kujazwa na jazwa na roho, kumbe anakumbuka mama yake na baba. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo sio Yesu mahali pale. Haleluya. Nyimbo zote ni za Mungu, za mufu tu ninajuanga nikawimbo tuwili peke yake. Ile ya kuteremka peke yake, ile tuimbagi kwa kanisa. Sema amen. Ile ya kuteremka, ile ya kumali, hiyo unajuanga sasa ya finish, totally, totally finish. You are not there more. And I'm not going to see you happy. Pusha maneno. Sawa, amen. Mungu atusaidie. Na wamama, you can see ama unaweza ona kwamba bishop wetu anatufundisha jokes, but is it the truth? Inawafundisha malengo. Hata haya makanisa mnayaona yakiinuka, utapata watu wengi na msaada kubwa kwa hizo makanisa ni wamama. Hizo makanisa unaona zimeinuka, utapata watu wa msaada mahali pale zaidi ni wamama. Wamama wameingia tu kwa tu biashara, wamama wameingia tu chama, wamama wameingia wako na vitu zao wanafanya, na unapata hizo vitu zinaleta pesa wapi? Hakuna katika madhabahu ya Bwana itakauka. Hakuna siku madhabahu ya Mungu inakauka. Madhabahu ya Mungu inakuwa kwa kuinuka. Sema amen. Mtu anaweza kusema kwamba kwa nini madhabahu yetu ionekane? Ni sisi wenyewe ndio tunaua tu hapa madhabahu. Lakini sisi ni matajiri. Hapa hakuna maskini. Maskini ni yule anatembea na kiwete, ni kiwete. Hapa hakuna maskini. Niambie tuingie katika hii madhabahu inaweza lia. Inaweza kuwa na shida hapa. Maana itakuwa ina raise, pesa ziko. Unajua unakimbia tu pesa iko. Inasaidia mtu hata kama mtu ako na shida. Anasema chukueni sehemu fulani, patieni yasaidike. Kunaona wamama kikundi fulani wanafanya biashara vizuri. Fanyeni hivi, nunueni hao wamama wapate kuendelea na kikundi chao. Ni kwa sababu ya kwamba tumelalia akili zetu, madhabahu ya Bwana hamna chochote. Tujikaze, Mwenyezi Mungu atufungue ili ya kwamba tunapoondoka katika msimu wa Disemba tuweze kusimamisha mkutano wetu ama kanisa letu liwe ni kanisa la kuinuliwa, kanisa la mapato, sio kanisa la masikini, sio kanisa za shida. Maskini ni sisi tumejiweka tu, shida ni sisi tumejiweka tu, maana kwa Mungu hakuna maskini, kwa Mungu sisi wote tajiri, na hapa tuko tajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao walinisikia, kwa wale ambao walitenda. Si unaona niliitisha viketi na saa hizi naona tumeingisha viketi karibu inafikiria imefika hata 99, imefika karibu, I think it is 90 here there. Unataka kuniambia sisi ni maskini? Na hatujatoa hata quarter. You know that? Hatujatoa quarter. Wewe kama unajua hujatoa, beba mkono. Na uaminifu wako tu ukweli.
Ukweli tu mbele ya Mungu.